Kila unaposikia habari zimemfikia Mtume, hawa watu wawili ndiyo ilikuwa kazi yao. Tokea Mtume alipoasisi daula ya Kiislamu mambo yalibadilika. Kuingia kwake Madina tu, Mtume alichaguliwa kama rais, manake alivyoingia pale Mayahudi wa Banu Qainuqa, Mayahudi wa Banu Nadir, Mayahudi wa Bani Quraidha, mushrikina, Waislamu wa Aus na Khazraj, wote walikubaliana kwamba zaimu awe Muhammad ibn Abdullah. Na Mtume aliandika katiba ambayo Waislamu wanaosoma historia wameitambua kama wathiqa. Wathiqa maana yake ni dustur, dustur maana yake ni katiba. Katiba ya nini? Vipi tutaishi katika nchi ya Madina? Kwa sababu ni nchi ambayo hawaishi Waislamu peke yao, kuna wasiokuwa Waislamu, kuna mushirikina, kuna Mayahudi ahli kitab, tena aina tatu, hawaingii katika Uislamu wala hawautaki Uislamu. Sasa vipi tutaishi nao? Wathiqa ikaandikwa, lilmuslimina dinuhum walilyahudi dinuhum, tutaishi Mayahudi wakiwa na dini yao na Waislamu wakiwa na dini yao, na wote katika nchi ya Madina ni raia. Hakuna raia nambari moja wala raia nambari mbili. Kisha Mtume akaweka baadhi ya vifungu. Miongoni mwa vifungu hivyo ni kwamba atakapokuja adui kuivamia Madina, sio jukumu la Mtume na Waislamu tu, kwa sababu Madina sio nchi ya Waislamu tu, ni nchi yetu sote. Kwa hiyo ni wajibu wetu sote kuprotect nchi yetu au kuihami. Hizi ni miongoni mwa vifungu vya katiba aliyoiandika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka wa tano Makuraishi walipata ugeni. Huu ugeni ulitokana na Mayahudi. Kiongozi anaitwa nani? Huyai na Sullamu ibn Mishkam na Sullamu ibn Abi al-Haqiq walikuja mpaka Maka kuonana na Abu Sufyan. Ujaji wao wakamwambia, sisi tumekuja, tuna rai tunataka kukupa Abu Sufyan. Tukumbuke kwamba Huyai ibn Akhtab ni kabila la Bani Nadir katika Mayahudi. Bani Nadir walivunja mikataba kati yao na Mtume pale Madina, Mtume akawafukuza. Miongoni mwa yale walioyavunja ni kutaka kumuua Mtume. Na vitaja hivi vitu upate uwazi wa pale tunapoondokea ili ufahamu nini ninaongea. Mayahudi aina tatu waliokuwa katika nchi ya Madina wote wamefukuzwa, wamebakia Mayahudi wa Bani Quraidha peke yao. Mayahudi wa mwanzo kufukuzwa Madina ni Banu Qainuqa. Wamefukuzwa na Bwana Mtume kwa sababu ya kumvua nguo mwanamke wa Kiislamu aliyekwenda kwa sonara Myahudi katika soko ya Madina. Amekaa hana habari, amekuja mtu nyuma yake, amenyanyua baibui lake akalifunga na kilemba chake. Aliponyanyuka mwanamke wa Kiislamu akaonekana uchi wake. Mayahudi wakacheka. Wakati katiba ilisema watu waheshimiane, kila mmoja awe na dini yake, lakini kuwe na heshima kati ya watu wanaokaa, hakuna tabaka tabaka. Wakamvua nguo, wakaanza kuchekezana. Kucheka, yule mwanamke akaona heshima yake imevunjwa, akapiga ukelele, akasikia Muislamu. Muislamu akaja kumsaidia mwanamke wa Kiislamu. Nini kimefanyika? Akampiga upanga Myahudi. Myahudi aliyepigwa upanga na yeye akawaita Mayahudi wenzake, wakamuua Muislamu. Pakaanza vita, vita ambavyo vilisababisha Bwana Mtume awafukuze Mayahudi kwamba mmeanza kufanya khiana, mmevunja katiba, tulisema tuishi kwa amani, Sasa hivi mmeanza kuivunja vifungu muhimu vya katiba, nayo ni kuhatarisha amani ya wanaokaa katika nchi ya Madina. Kwa hiyo lan tusakinuni fi madinati, nakupeni siku 10, hameni. Wakaondoka Mayahudi wa Bani Qainuqa, wakabaki Banu An-Nadhir na Banu Quraidha. Banu An-Nadhiri nao Mtume alipokuja kwao kuwaomba msaada. Kwa nini Mtume alienda kuwaomba msaada Banu Nadhir? Kwa sababu katiba ilikuwa inaongea kwamba letu ni lenu na lenu ni letu, yani tutasaidiana katika jambo linalowahusu raia, tutasaidiana. Kwa hiyo Mtume alikwenda kwa Banu Nadhiri kuwaambia, nimedaiwa dia, kuna mmoja katika wafuasi wangu amemuua mtu kwa makosa, kwa hiyo tutoe fidia kwa wale waliouawa mtu wao, nisaidieni na nyinyi kama raia wa Madina. Banu Nadhiri wakamwambia Mtume, usijali Abul Qasim, kaa kitako pale, sisi tunakuletea unachokihitaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kitako pamoja na Abubakar na Umar, anasubiri hela ziletwe na Banu Nadhir. Wakakaa pembeni, wakasema, wallahi lan tajidu rajulan fi mithli halatihi hadhihi, hamutompata tena mtu huyu Muhammad katika hali kama hii. Hii ni fursa ya kummaliza. Kaja hapa hana jeshi na watu wawili watatu, hana silaha, na sisi ndo adui yetu huyu. Kwa hiyo mkimwacha leo hamumpati tena. Ni nani atachukua uamuzi wa mara moja apande juu ya nyumba amwangushie jiwe amuue? Akatokezea Myahudi mmoja anaitwa Amr ibn Jahash, akapanda juu ya nyumba akachukua jiwe kubwa. Wakati anataka kulidondosha juu ya kichwa cha Mtume, Jibrili akawa mwanzo kushuka, akamwambia ondoka, wanakuua Mayahudi. Mtume akaondoka. Abubakar na Umar hawajui kunaendelea nini. Kufika Madina, bwana Mtume akachukua jeshi, twendeni. Abubakar na Umar wakaondoka kumfuata Mtume, wanakutana na jeshi linakuja. Vipi ya Rasulullah? Vita, hawa wanataka kuniua. Umepataje habari? Jibrili ameshuka ameniambia kuna mtu juu ya nyumba anajiwe anataka kunimaliza. Walipokuwa wamezungukwa kutaka kupigwa vita, Abdullahi ibni Ubay ibni Salul, mnafiki yule, alimwambia Mtume, hawa ni jamaa zangu. Kuna kitu kinaitwa halif. Halif ni wale watu ambao kama tukipatikana na shida sisi, wao wanatusaidia na wao sisi tunawasaidia. Kwa hiyo khulafau wa Bani Nadir ilikuwa ni hawa akina Abdullah ibn Ubay ibn Salul katika kabila la Khazraj. Kaambia Muhammad, sikuachii kuwapiga vita khulafaa wangu, wafanyie ihsani. Ambia hawa wanataka kuniua, wafanyie ihsani. Wakafanyiwa ihsani, Bwana Mtume akawaachia, akawaambia basi watoke katika nchi yangu, hatutochukua kitu chochote chao, waondoke zao. Kisa tumezungumza huko, narudia kidogo tupate madkhal. Wakabakia Mayahudi wa Bani Quraidha peke yao. Hawa wakawa kila siku wanafuata katiba kama ilivyo, wanaheshimiana na Waislamu, wakakaa Madina, hakuna matatizo yoyote mpaka mwaka wa 5. Huyai ibn Akhtab ambaye ni kabila la Bani Nadir waliofukuzwa Madina, wameishi Khaibar sasa hivi, wengine wameishi Sham. Wakaondoka wakaja zao Maka, wakamfuata Abu Sufyan. Abu Sufyan ndio kiongozi wa washirikina. Akamwambia, sisi tushampiga sana Muhammad vita, lakini hatumuwezi. Vita vile vya mmoja mmoja peke yake, jeshi dogo dogo, tumeshindwa. Kwa hiyo leo nataka tuunde ahzab, makundi, sio jeshi moja, juyush adida, majeshi wengi. Majeshi hayo lengo lake ni kumng'oa hasa Muhammad asiwe tena na dhikri katika ulimwengu huu. Tufanyeje sasa? Akaambia undeni jeshi.
Makuraishi wakaunda jeshi wao peke yao, wanajeshi 4,000. Hakuna wakati mtume alipambana na jeshi la Makuraishi zaidi ya 4,000. Mwisho ilikuwa 3,000. Lakini leo Quraish peke yao wanajeshi 4,000 wakaundwa. Huyay ibn Akhtab akaondoka akaenda kwa kabila linaitwa Ghatafan. Uyaina ibn Muhsin ndo kiongozi wao. Wakaunda jeshi la watu 3,000, 4,003 wakawa 7,000. Akaondoka akaenda na jeshi kabila lengine madogo madogo katika makabila ya Ghatafan. Wote nao wakatoa wanajeshi, likaundwa jeshi la watu 10,000, 10,000 muqatil, kutoka katika makundi mbalimbali. Kiongozi mkuu qaidul am wa jeshi hili au wa majeshi haya akawa Abu Sufyan. Lakini sosi nini sababu ya kuunda ni Mayahudi. Huyay ibn Akhtab ndo walokuja na fikra hii kwamba hatutoweza kumng'oa Muhammad watu hivi au vikundi vikundi individually, lazima tuungane. Tukishaungana, umoja ni nguvu. Na rai hii hutumiwa katika kila sehemu, hata katika siasa. Mimi na yule na yule na yule na yule, na ndio siasa zinavyopamba moto kila pahala. Wanasiasa wanajua hivyo, na hasa zikiwa siasa za ukabila kama kule Kenya, makabila yanatizamana, kabila gani ni kubwa kuliko lengine, mimi na wewe tukiungana tutapata wapiga kura kadha. Wao hata wakiungana vipi hawezi kutushinda sisi, kwa sababu largest tribe kwetu sisi ni kadha kadha kadha. Wanapiga mathematics, unaona kweli wanafaulu kwa sababu ya kuungana. Na fikra kama hizi huwa zinatokea katika kila pahali. Sasa Mayahudi walikwenda na fikra hii, ukamwambia bila kuungana sisi hatumwezi Muhammad, lakini dawa yake ni muungano, ndio kaitwa Ahzab. Ahzab yani makundi au vyama. Kisha suala likaulizwa, mushirikina hao wakawauliza Mayahudi, kwani nyinyi mnasemaje juu yetu sisi washirikina na Muhammad? Ni nani hasa mwenye dini ya kweli? Tizama, mushirikina wanauliza Mayahudi, wasema antum ahlul kitab, nyinyi ndo ahlul kitab, mnajua mambo mengi, mlisoma Taurat, mmesoma Injili, mnasoma vitu vingi, vitabu vilivyopita. Adinuna haqqun am dinu Muhammad, dini yetu sisi ndo ya haki au dini ya Muhammad? Tujibuni nyinyi ahlul kitab mlokuja mnataka sisi tuunde jeshi. Ahlul kitab wakasema dinukum ahda, dini yenu ndiyo ya kweli kuliko dini ya Muhammad. Ndugu yangu Muislamu, ukisoma historia mwanzo mwanzo utakuta Mayahudi walikuwa wakiwaambia mushirikina kwamba zimekaribia zama za mtume wa mwisho, na akishatokea huyo mtume wa mwisho tutaungana naye sisi Mayahudi, tutakupigeni nyinyi. Walikuwa wakiambiwa hivi Waarabu. Tizama leo wanaambiwa dini yenu nyinyi ni ya kweli kuliko dini yake Muhammad. Ingelikuwa wamevuta fikra nyuma kidogo tu, wangeona hawa watu ni waongo, si zamani mlikuwa mkituambia hivi nyinyi. Lakini fitna humfanya muongo mcha Mungu. Fitna ikishatawala na ule ubaya na uadui, mkweli huwa muongo na muongo akawa mkweli. Kwani Musailimatul Kadhab alikuwaje? Musailimatul Kadhab alidai utume baada ya Bwana Mtume Muhammad, na akapata wafuasi Banu Hanifa, kabila lake. Wakaambiwa, kwa nini nyinyi mnamfuata huyu bwana? Wakasema nahnu na'lamu annahu kadhab, sisi tunajua kwamba Musailima ni muongo, wa anna Muhammadan sadiq, na tunajua kwamba Muhammad ni mkweli, walakin kadhabu Rabia ahabbu ilaina min sadiqi Mudar, muongo wetu ni bora kuliko mkweli wao. Umefahamu message hiyo? Maadamu katika kabila letu amesimama mtu anadai utume, tunajua ni muongo, Lakini muongo wetu wa kabila letu sisi ni bora kuliko mkweli wao. Hivi ndivyo walipopata wafuasi Musailimatul Kadhab, na akawadanganya na wakawa wanamfuata, na akiwa anawasomea na Qur'ani yake akidai kwamba anateremshiwa, alikuwa anasema ana Jibrili wake pia anamshukia. Jibrili wake alikuwa akiitwa nani? Ar-Rahman. Anasema huyu ndiye anayenijia akanipa aya za Qur'an, na watu wanaamini. Abu Bakri alipotawala, alipochukua ukhalifa, aliwaambia Banu Hanifa, hebu nisomeeni kidogo Qur'ani mlokuwa mkisomewa na Musailima. Mmoja wao akawa anaona haya, akasema nisomeeni. Sasa Abu Bakri, bwana, inachekesha tu, hamna Qur'an. Akamwambia nisomeeni, nataka nisikie. Sinasikia alikuwa na wahi. Mmoja akasema, anasema alikuwa na aya inasema, inaitwa Suratul Fil. Anasema alfilu malfil wama adraka malfil lahu khurtumun tawilun wa dhanabun wabil. Yani tembo ni nani? Tembo ana pua refu na mkia mfupi. Sura hii kaiita Suratul Fil. Anasema alikuwa akiwauliza Muhammad, si ana Qur'ani yake, sura zake wanazitaja zile sura, Suratul Fil, Suratul Masad, Suratul Nahl. Basi na yeye anasema na mimi ninayo Suratul Fil. Suratul Fil ya Muhammad anasema alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil yake ilikuwa ikisema alfilu malfil wama adraka malfil lahu khurtumun tawil wa dhanabun wabil. Akawa na sura nyingine inaitwa Suratul Dhafadi, sura ya chura chura. Katika Qur'ani si hamna, lakini kwake ilikuwepo. Sema ya dafda'u bintu dafda'aini, ewe chura chura, mwana wa chura wawili, wa kike na wa kiume. Nuqi au la tunaqina, gonga, yani toa sauti au usitoe. Lalma'u tamna'ina wala sharibu takdurina, lalma'u takdurina wala sharib tamna'ina. Huwezi kuchafua maji hata ukipiga sauti vipi, wala huwezi kumzuia mteka maji. Zanabuki fi tin, anasema rasuki fil ma wa dhanabuki fi tin. Abu Bakr akasema akili zenu zilikuwa zina akili? Mnasomewa haya na mnakubali, mnasema muongo wenu ni bora kuliko mkweli wa Mudhar, yani kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, Ahzabu wakaungana wakasema dini yenu ni bora kuliko dini ya Muhammad. Zikashuka aya kwa neno lile walilolisema, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut wa yaquluna lilladhina kafaru haulai ahda min alladhina amanu sabila. Aya hizi zilishuka baada ya Mayahudi kuambia washirikina, dini yenu ni kweli kuliko dini ya Muhammad. Kama umewaona wale waliopewa nasibu min alkitab, yani Mayahudi, yu'minuna biljibt, wanaamini masanamu, wataghut, na ushirikina, wayakuluna, na wanasema haulai, hawa yani washirikina, ahda, wameongoka, min alladhina amanu sabila, kuliko Waislamu. Hawa ndo wako sawa. Umewaona hao Muhammad? Mtume anapelekewa habari hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo Madina, anaambiwa na waletaji habari wake kwamba jeshi hili la watu 10,000 litafika Madina baada ya siku 15, wiki mbili tu. Imagine watu wa Madina, baadhi ya ulama usira wanasema hata ile idadi ya watu 10,000 ilikuwa haifiki, kwa sababu ulama tarikhi wengine wanabaligh wanasema jeshi lilifika zaidi ya wakaazi wa nchi ya Madina. Sasa jeshi linapita idadi ya wakaazi, likiingia hapo litafanya nini? Mtume anaambiwa jeshi hili linakuja, utafanya nini kujizuia na kuwazuia watu wako? Akawakusanya masahaba akawaambia, ashiru ilayya, nipeni rai zenu. Ukiingia katika historia ya Mtume, katika kila pahala Mtume alikuwa na washauri Waislamu baada ya kuasisi daula. Mmeona katika vita vya Badr tufanyeje? Miqdad ibn Amr akatoa rai, Abu Bakr akatoa rai, Umar akatoa rai, Muhajirin walitoa rai, Ansar walitoa rai. Mtume hakuwa dikteta abadan, anasikiliza rai ya wengi. Na kwa wewe ukisoma historia ya mtume yote haya unayaona, ya tafsiri unavyopenda, kama utaita demokrasi, kama utaita kitu gani, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisimama katika misingi ya uadilifu hata katika uongozi wake. Ashiru ilayya, tufanyeje? Anasimama huyo anatoa rai, anasimama huyo anatoa rai, na mara nyingine mtume anatoa rai yake, anaiacha rai yake, anafuata rai za watu wengine. Na hili lilitokea katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rai yangu tubaki katika majumba yetu, tusitoke kwenda kupigana. Lakini rai ya wengi inasema, ya Rasulullah, tusibaki majumbani, watasema sisi waoga, twende. Tukishatoka watajua sisi wanaume kweli, lakini tuangojee hapa hapa ya Rasulullah, itawezekana vipi? Na kulikuwa na wale shabab ambao hawakuhudhuria katika vita vya Badri, wao ndio walikuwa na hamasa. Mtume alipoona raia wengi tutoke, akaingia ndani akavaa nguo yake ya vita, akasema sawa, tutokeni. Unaona, ameacha rai yake ya kwamba tubakie, amefuata rai ya watu wengine aghlabia. Haya yanatokea katika maisha ya Mtume. Kwa hiyo aliposikia kwamba kuna jeshi la watu 10,000 linakuja, Mtume aliwakusanya masahaba kama kawaida yake, akawaambia ashiru ilayya ya qaum, nipeni rai zenu. Mimi nauliza swali ndugu zangu, kwa nini hashuki Jibril kumwambia Mtume Muhammad na Waislamu msifanye chochote isipokuwa kile ninachokuja kukuambieni? Mimi ndo Jibril, nimetumwa na Mungu, linakuja jeshi, fanya hivi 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 hivi. Anaacha akili za Waislamu zishughulike. Hakuna miujiza hapa. Nyinyi mtafanya nini? Mambo haya anayaacha upande wao watu. Fanyeni roadmap ya kujiokoa kutokamana na haya mambo. Msikae tu mkasubiri miujiza au mkasubiri wahi au mkasubiri msaada kutoka mbinguni. Nyinyi mmefanya nini? Ndio maana tukasema mwanzo wa darsa hizi kwamba ile Iqra aliyoambiwa Mtume ilikuwa kama ni indication kwamba huu si wakati tena wa miujiza, huu ni wakati wa iqra, soma, panga mipango, tafuta. Miujiza itakuja kwa sababu maalum, lakini mipango yako yote iqra, soma. Huu ndio ulimwengu wa kusoma. Na kutokea hapo pote umeona kila linapotokea jambo Waislamu wenyewe wanashughulika.